Follow on Instagram, Facebook, TikTok.
Mtazamaji wa Core Studio, karibu katika simulizi ya matukio mawili ya watu kujinyonga yaliyotokea mfululizo katika kata ya Nsenda, tarafa ya Urambo, wilayani Urambo mkoani hapa. Tunaambiwa ndani ya wiki mbili wanaume wawili wamejitundika kitanzi na kufariki dunia, ambapo tukio la kwanza lilitokea katika kitongoji cha Utenge, kijiji cha Kangeme, ambapo mwanaume mmoja aliyekuwa akifahamika kwa jina la Majaliwa Lucas mwenye umri wa miaka 50, mkulima na mkazi wa kijiji hicho, amejiua kwa kujinyonga mnamo saa 2 usiku kwa kutumia mtandio akiwa chumbani kwake. Na kabla ya hapo, mwanaume mwingine tena alichukua maamuzi ya kujitundika kwenye mti uliokuwa uwanjani kwake baada ya mke wake kumwachia mtoto mwenye umri wa mwaka mmoja na kwenda kwa mwanaume mwingine huko mkoani Mwanza. Diwani wa kata ya Nsenda Erasto Mahona, huyu hapo huyo pichani, anazungumza na Core Studio na kuyaweka bayana.
Kwenye kata yangu kwa ujumla, hiki kifo kimekuwa cha pili. Kuna jamaa mmoja alijinyonga Nsenda, ambapo na penyewe kifo chake cha kujinyonga tu kama hiki kile alivyojinyonga. Mke wake alitoroka akaenda nyumbani Mwanza. Baada ya kufika nyumbani jioni yake akapigiwa simu akaambiwa kwamba nimeshafika, niko nyumbani. Kwenye ilipofika saa 7 akajinyonga. Sasa inawezekana kwa vile alimwachia katoto kadogo kana mwaka mmoja na nusu. Sasa alianza kuhisi kwamba, akahisi kwamba labda kukaa peke yangu inawezekana labda nitasumbuka zaidi na hawa watoto. Kwa hiyo akaamua kuchukua maamuzi, lakini pia huyu naye anajinyonga. Sasa maelezo ambayo tumeyapata ya kifamilia, ametoka shamba kwenye mambo ya mabustani, akaomba chakula. Wakati wanamwandalia chakula wanamuita hoja mkaribishe, wakakuta tayari ameshachukua maamuzi. Kwa hiyo nitoe rai au ombi langu kwenye upande wa kata, mtu akikukwaza tusiwe tunachukua maamuzi makubwa ya namna hii, tuvumilie. Sio tu kwamba ukikwazwa na mtu ukimbilia kwenye kamba, hapana.
Mke mkubwa wa marehemu Majaliwa Lucas ambaye ni Ashura Shabani amesema marehemu mumewe alifika usiku huo akiwa amekunywa pombe na kumkuta jikoni anapika, kisha kumwambia amwaishie chakula na yeye anaenda ndani kupumzika, na wakati anapeleka chakula hicho akamkuta tayari amejinyonga.
Kwenye saa 1 akafika akanikuta hapo kwenye mafiga, akanisalimia vizuri tu. Haya, sema toka asubuhi sijala, kwa hiyo nataka chakula niwaishe. Nikasema sawa, ni kawaida. Nikaanza kushughulika. Ujue kanikuta napika mboga, nikaipua, nikatenga ugali ukaiva, nikakata, nikaweka mwenye chombo. Nibebe sasa chakula ili niende kumkaribisha tule naye. Kukuta hiyo hali kwa kweli na mimi ilinitatanisha, kwa sababu hamna kusema kwamba labda katikati humu kuna ugomvi au kuna hitilafu yote au kwa jana kwamba kuna nini, hamna. Kwa hiyo mimi mwenyewe niliendelea kuchanganyikiwa na kuanza kujiuliza na ndugu yangu, lipi hili limesababisha mwenzetu afanye hivyo, na katikati hamna ugomvi wowote, na mpaka kaondoka hamna ugomvi wowote, mpaka karudi kanisalimia vizuri, kuna lipi? Kwa hiyo mimi ndo nikawa nimeyaona hayo.
Asante kwa kuwa pamoja nasi. Jina langu ni Leonard Peter. Tufollow kwenye Facebook kwa jina la Core Tanzania, mtandao wa X ambao zamani ulikuwa Twitter kwa jina la Core Studio na YouTube kwa Core Studio. Hapo usisahau kusubscribe chaneli hii. Asante kwa kutenga muda wako. Nami niseme alichokula mlimwengu salenale ni sawa tu na kuambia walii waje kula wali wao.